Welcome back mabibi na mabwana, wadai kwa wadaiwa, karibuni sana kwenye Udongo Mwekundu. Hapa ni Nyarugusu na kama unavyoona background yangu ilivyokaa, ipo sherehe inayoendelea hapa ambayo ningetamani uweze kujua ni nini ambacho kina happen hapa sasa hivi. Kwa kuendelea kufuatilia video hii, basi utaweza kujua chochote ambacho kinaendelea hapa. Ni sherehe za kinyumbani nyumbani. Naitwa Ishara Update na hii ni Indiana Media. Usisahau kutufuatilia kila unapopata notification yetu.
Abela iyanyulangene yola myau wane mwana ubala wa mene ubala wa mshinga olwemitembo ihula ishinga.
Yeah, welcome back again. Bana, kama nilivyokutaarifu hapo awali, tupo kwenye sherehe ya nyumbani nyumbani. Nilikutonya tu kwamba sijajua ni sherehe gani, lakini si kwamba sikuwa najua, but kuna mtu ambaye anatakiwa kuliweka hilo wazi kwamba leo tuko wapi, tunafanya kitu gani, na atakwenda kujitambulisha kwa majina, ni nani wa kuitwa. Habari yako?
Salama, mambo?
Niko poa, uko poa?
Ya, niko poa.
Bana tu, tumejikuta tu kwenye sherehe tu. Ningetamani kwa faida ya mtazamaji haweze kujua hapa tunafanya kitu gani.
Kwa majina naitwa Imelda Crispin. Nipo kijiji cha MA hapa. Nipo kwenye sherehe ya mwanangu, kijana wangu. Yaani nikisema mwanangu namaanisha kwamba mwanangu, sio kwamba nimeazima. Nimeenda leba nikamzaa mwenyewe. Msishangae sana eh. Kuzaa mapema starehe baadaye. Ya mwanangu kaoa kama mnavyoona, sherehe za hapa kambini kwetu, sio mpaka uvae shela. Vibe kama ndio hilo mnaloliona hapo.
Umechangamka balaa.
Kitoto eh? Ya, tunajiweza afu tunajielewa sana. Yeah.
Alafu naona watu wamefurika sana. Ni kwa sababu ya wewe mama yake au kwa ajili ya kijana wako alikuwa ni mtu wa watu?
Mimi mama yake ni mtu wa watu kwanza. Pia mwanangu ni mtu wa watu. Mkamwana wangu ni mtu wa watu. Yaani familia nzima tunajielewa afu hatunaga zile mbambamba sana kujisikia sana. Yeah.
Baba yake iko wapi ambaye ni mume wako wewe?
Baba yake tuliachana kitambo sana, si unajua tena eh.
Kwa hiyo mtoto wake kuchukua jiko, taarifa aliipata?
Taarifa aliipata. Akahudumia kila kitu. Lakini mimi na yeye kitanda kabisa tushagawa. Yeah. Mimi ni hapa tu ninalea mtoto na mkamwana wangu kama mnavyoona yupo mikononi kwangu.
Okay. Na kwa haraka haraka kuachana na mali ambayo imetolewa mahali, ningetamani kujua gharama kwa ujumla, kwa sababu inaonekana vyakula ni vingi, vinywaji ni vingi, gharama kwa juu juu imekaaje bei yake?
Gharama kwa jumla, tutoe nguo. Gharama kwa ujumla imegharamika milioni 3.
Milioni 3.
Yeah.
Bado mahali.
Bado mahari. Sherehe tu kama sherehe. Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sherehe ya mtoto wako ni ghali kuliko wewe ulivyoolewa.
Yeah, si unajua kipindi chetu hicho sisi tulikuwa tunaolewa shilingi 200 yani, lakini sasa hivi da. Kwa kweli hata hivyo tumejitahidi.
Yeah, umejipanga vipi sasa kwa sababu maisha ya kuwa mama mkwe kuna shughuli yake huko, si unajua? Unakuta mwelekazi anakuja na vitavia vyake, mwelekazi wako unamjua?
Yeah, mimi huyo mwelekazi wangu, mkamwana wangu mwenyewe ndio kama hivi amenikuta mama mkwe mwenyewe, sio wa nchi hii, wa nchi za mbali. Kwa hiyo aje tu kwa utaratibu yani kama mfuzi wa Yusufu, umeona eh? Yeah.
Akija na vitu vingi,
Mimi mwenyewe vitu vingi.
akileta za uso unampiga za nyuma.
Jamani, akimwaga mboga, mimi namwaga ugali.
Tunalala njaa.
Eh.
Asante sana. Inaonekana unampenda mtoto wako sana.
Sana, yani mimi mwanangu nampenda sana kuliko kitu chochote. Si unajua tena uchungu wa mwana. Aujuae mama. Sio mzazi, mama. Alafu tunaongezea hapo juu mzazi.
Unajisikiaje hivi ulivyovaa mbele ya tunasemaje mwelekazi wako? Yeah, umevaa kivalentine wakati ishapita.
Mi waga Valentine yangu ni kila muda, kila siku, kila wakati. Nikilala nikiamka Valentine Day yangu ipo.
Kama mzazi wa mtoto ambaye anafunga ndoa leo, jana ulitoka na nani?
Jana mimi sikutoka. Yeah, nitatoka na nani basi, niko single.
Wewe ni mama single. Unawaambiaje wale ambao wanachelewa kuzaa leo, wewe mtoto wako mpaka sasa hivi amejichukulia jiko?
Jamani, cha kuambia tu nyie mnaochelewa kuzaa, kuzaa ni mapema jamani, starehe baadaye. Ndo kama hivi najivunia sasa hivi, yani nakaa tu nne, nafuliwa, nawekewa maji ya kuoga. Jamani, raha kuzaa raha sana. Ya wazae wasitoetoe jamani. Kutoa ni vibaya, dhambi kwa Mungu. Ya wazae.
Shukrani sana. Bana, huyu ndio mama mwenyewe. Huyu ndio mama yake mkwe wa mtu.
Huyu ndio mama yake kijana ambaye alichoka kulala peke yake kama upanga, akaamua ajichukulie jiko. Sasa hivi ameamua kabisa kuwa baba mwenye nyumba. Nimepiga naye ka interview ambako kana ladha ya namna yake, nadhani kuna namna umefurahi. Naitwa Ishara Update, naendelea kukusogezea zote updates hapa nyumbani.
Sana huku mbele kwa sababu mmeona ipe neema. Naomba mwe mnahesabu wenyewe, sawa? Haya. Moja, mbili, moja, tatu, mbili. Hizo ni mbili hizo brother. Mbili, tatu, nne. Tulie.
Bana, kama unavyoona matukio yanayoendelea hapa, huyu ndio kijana wetu ambaye alishindwa kulala peke yake kama upanga. Nimeamua nipige naye story ambaye ameamua kujichukulia mke. Ameamua maisha ya kujitegemea sasa. Mambo vipi kaka?
Fresh.
Unaitwa nani?
Raska.
Nani?
Raska TZ.
Ah. Mambo vipi kwanza? Ningetamani kujua mke wako ambaye leo mmeamua kufunga ndoa, umeishi naye kuna mahusiano miaka mingapi ya uchumba?
Nimeishi naye tu miezi 5.
Miezi 5.
Yeah.
Miezi hiyo 5 ilitosha kabisa kumchunguza na kumuona kwamba ni mwanamke bora kwako?
Ya nilimuona tu, maana nilikaa muda mwingi namchunguza. Ndio nikaja kugundua kama ni mke bora.
Uliplani kuoa au ilitokea tu?
Ni plani kuoa.
Ah, ni kitu gani ambacho kwake uliona ni sahihi ambacho kitakunufaisha wewe kwa maisha yako ya ndoa?
Tabia yake tu ilinifurahisha sana, ndio maana nimeamua muoe.
Vipi jamii ambayo inakuzungukeni inasemaje kuhusu ndoa yako?
Hawana kwere wenyewe, yaani hiyo ni sheria. Wamekubali kabisa.
Lakini tumeona mazawadi ni mengi sana, amefurika sana hapa. Ni kwa nini imekuwa hivi kwako? Tabia yako au mwanamke alivyo?
Walikwambia siku zote ishi na watu vizuri mtaani ili upate vitu vingi mbeleni. Na namshukuru Mungu kila niliyompa taarifa yangu na mimi alifika. Kwa hiyo namshukuru sana.
Una plan vipi? Kwa sababu nimeshaongea na mama yako, amesema pia hata yeye amefurahi sana kuoa kwako. Unadhani ni kwa nini hata familia imefurahi sana kuoa kwako?
Mimi nimeona kama siku nyingi alikuwa ananiambia nioe, ila nikaona nipige kama surprise. Ndio maana nimeamua nioe. Maana alikuwa ananisumbua sana familia yangu. Kwa hiyo ni kitu mama yangu aliniambia, ndio nikamwambia atulie, mtafute mwanamke bora. Ya, ndio nimempata sasa.
Lakini vipi, unajua kwenye ndoa yapo mambo mengi sana. Jambo la kwanza ni kucheat. Unajua kucheat kumekuwa ni jambo ambalo linasababisha ndoa nyingi zinakuwa na vurugu. Umejipanga vipi kama kijana? Unajua toto bado hazijaisha mtaani, utacheat kweli?
Kuchiti kupo, mimi siwezi nikasema eti kama sitochiti, maana ushawishi ni mwingi sana bro. Kwa hiyo atakayejitokeza yeye napita naye, maana mimi siwezi nikakosa wa kuishi naye mtaani.
Huoni madhara kucheat ndugu yangu?
Na chiti lakini namheshimu mke wangu.
Yeah.
Ya, naweza nikachiti lakini namheshimu mke wangu. Yeah.
Bana, shukrani sana. Unawaambia nini vijana ambao bado wanalala peke yao kama upanga?
Waoe tu ndo ninachowashauri, maana kulala peke yao wanawangiwa sana.
Waoe.
Eh.
Hivi natamani nipige story pia na mke wako tuweze kumuuliza mawili matatu. We mama, mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Hongera sana, sasa hivi umebadilisha maisha.
Asante.
Umeishi na mchumba wako huyu ambaye sasa hivi ni mme wako kwa muda wa kiasi gani?
Miezi 9.
Ah, umejitahidi sana. Umeona kabisa ni mwanaume bora ambaye hata wewe umeridhia kabisa.
Ndio nimesharidhia sasa.
Lakini pia tunajua wanaume wana ile hulka ya kucheat. Umejipanga vipi na hilo jambo? Kwa sababu kucheat tunajua kupo.
Sio kila mwanaume ambaye waga anaridhika, ni kawaida mwanaume kucheat.
Wewe huwezi kumzuia mume wako.
Hamna, ni kawaida.
Vipi akitokea anaanza kuja nyumbani usiku saa 7 zile saa 8?
Kawaida tu kwa mwanaume.
Muhimu amelala nyumbani.
Ah, yaani hapo muhimu tu amelala nyumbani, ameamka, amekula chakula basi natosha.
Unawaambia nini ma ex wa mume wako?
Awatulie, wasio na pressure sana.
Watulie. Asante, shukrani sana. Bana, hawa ndo wanandoa wenyewe ambao wameamua leo rasmi kuanza maisha yao kama ilivyo. Na bado tuko hapa kukuletea update zote za ndoa hii ambayo imefunga kwenye kijiji cha M ya kwanza. Naitwa Ishara Update na hii ni Indiana Media.